Tena karibu katika dimba la michezo. Ni wakati mwingine tena B Sports tunaamua kukuletea habari ambazo zinaendelea kushika hatamu, zinaendelea kuzungumziwa sana na zinafuatiliwa kwa ukaribu kabisa, na mimi nikasema hii nikuletee ili uweze kujua kuhusiana na utetesi ambao unafanyika, tetesi za usajili ambazo zinaendelea kwa klabu ya Simba. Bana, moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana kuhusiana na tetesi za usajili Simba, kocha mkuu BENCHIKA amezungumzia kuhusiana na usajili wa Melziane ambaye ni mchezaji aliyekuwa akifanya naye kazi kwa wakati alikuwa akifundisha USM Alger wakati huo. Melziane bwana alikuwa ni mchezaji wake ambaye walifanya kazi kwa karibu sana wakati huo wakicheza fainali za kombe la shirikisho na Yanga. Na mchezaji huyo Melziane alikuwa ni winga moja ambaye amefanya vizuri sana kwa wakati wake. Sasa kwa hapa amesema kwamba lazima afanye naye kazi tena kwa hapa Simba, kwa Simba wafanye chochote kile kwa ajili ya kunasa saini ya Melziane. Kumbuka kwamba kwa sasa hivi Melziane yuko Belouizdad ambapo anakiwasha kinomanoma na tumeona katika game ya kwanza ya Yanga ambapo walicheza na Belouizdad, mchezaji Melziane alikiwasha kinomanoma. Sasa BENCHIKA amesema Simba wafanye wafanyavyo, lakini saini ya Melziane lazima ipatikane na Melziane lazima aje katika viwanja vya wekundu na atinge uzi mwekundu kwa kufanya kazi na BENCHIKA. Kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yakizungumziwa mara baada ya BENCHIKA kusema hili, kuambia uongozi wa Simba kwamba ifikapo katika dirisha dogo la usajili ambalo linategemea kufunguliwa hivi karibuni, lazima Melziane afanye kuja katika wekundu wa Msimbazi. Asa comment yako ni ipi? Hakikisha tu kwamba unaniandikia wewe uko wapi, unasikiliza taarifa hizi za michezo kutoka wapi, na wewe unashauri nini katika usajili wa Simba. Na tumeona pia kumekuwa na mapendekezo ya wachezaji majina kama matano ambayo yanapendekezwa kwa ajili ya kuachana nao, na tumesikia pia na tetesi za John Bocco kuachana na Simba, na kumekuwa na maneno mengi sana yakiendelea juu ya hili. Sasa wewe nikukaribisha tu, endelea kuwa karibu nasi kwa kuhakikisha una subscribe, lakini pia una like, comment na kushare. Ukiangalia hapo chini ya video yako pembeni kidogo kulia kuna maandishi ambayo yameandikwa subscribe, bonyeza hapo, lakini pia ubonyeze alama ya kengele. Wewe utakuwa wa kwanza kupata habari zetu na za uhakika kabisa. Hii ni B Sports.